Hey guys, welcome to Wazito TV. My name is Bullet Olvim, ndo nakupeanga zile udaku ambazo zilifanyika, zinafanyika na pia zitakazofanyika. Kumaanisha mimi ndio chairman. Na ukinicheki hapa, by the way, niko maeneo fulani, niko hapa na wasanii wenye nitatu bonge bonge nao kwanza before kwanza tuwaite tubonge na nao, kuna hii nini, kuna hii entertainment crew inaitwa Sevens Entertainment. Kuko kama uko, kuna ma DJs, kuna ma MCs, kuna kila kitu. So unaweza contact hii namba iko hapa kwa screen, then tutawapata. So by then niko hapa na msanii anayewacha tumekuwa naye last time, so kuja hivi bro, kwanza tuone. Fani aje?
Poa poa.
Hii unajua labda watu wamekusahau, nataka uwakumbushe wewe ni nani na unafanya nini.
Msinisahau, msinisahau. Mi ni Fanta mwenyewe.
Ehe, umesema unaitwa Fanta World.
Fanta World.
Fanta World anafanya nini?
Ni msanii, ni genius the Popan.
Mhm.
Ni rapper, na rap.
Ehe. Okay. So Fanta World. Kwanza before kwanza tuanze na maswali, nataka utupigie freestyle moja moto, ndo utupigie freestyle moja yenye unaona ni moto. Then wasa watajaji kuanzia hapo.
Ah, freestyle mnataka.
Ehe.
Aha.
Piga freestyle, piga freestyle, achana na watu.
Aha. Hi, hi, my fellow human beings. I done, hey my God, I plead thy soul. I beg to lead what living things. No any human can without Yahweh.
Mhm.
I dedicate to my Jah. You Americans, Nigers, Kenya Indians, and more so.
So
Peace all the things me I want. Peace all the things me I want.
okay, so hiyo ni ngoma aina gani kwanza? Ni
Hiyo ngoma yangu
Ehe.
tunaipatia ni ya peace.
Okay, ni ya peace.
Yaani
Ni reggae drill, ni reggae drill, hip hop kadha. Yani okay.
hiyo ni hip hop. Yeah.
Sawa sawa. By the way, watu wamekumiss sana.
Genius.
So niulize ni nini umepotea, ulikuwa unafanya nini juu umepotea sana? Tujapatana for long. Mm.
Nimepotea nikiregister my line, kazi ndio hiyo ndio kazi yangu.
Mhm.
Mi ni BA, Van BA.
Umesema una register line huku nje.
Mi ni Van BA. Na register lines.
Aha. Haya, okay. By the way kuna hii maswali, kuna hii kitu nimekuja tuongelelea hapa. Umesema kuna hii pia ulituambia ati unaweza fanya comedy. Sijui kama ni ukweli ama jio ndo imenileta hata tuongelelee mambo na comedy.
Yeah, comedian nafanya.
Uh-huh.
Mbaya sana.
So unaweza tupea mistari kiasi tucheke pia.
Munataka tu mistari peke yake.
Tucheke.
Mistari tu nyororo tu peke yake.
Yeah, tunataka mistari.
Ah. Mistari tu.
Uh-huh.
Kwanza huyu
Enda kwenda huko. Uh-huh. Tupatie mistari.
mchili mchili na load na load.
Si nadhani unafaa ukuwe na mistari ready.
Mistari tu ni mimi mwenyewe.
Uh-huh.
Ni kuzitoa tu. Sasa ni ile niwapatie time yao ya kuwachekesha. Guys, ndawachekesha siku ingine.
Okay. Si ati siku ingine tunarudi tu hapo.
Oh, tunarudi hapo.
Tunarudi tu hapo saa hii.
Sawa sawa.
By the way, bado tunataka tupige story kidogo. So kuna hii story, kuna huu nini, kuna huu msanii mwenye saa hii najua umebadilisha. Kuna ule msanii mwenye unapenda sana ngoma zake unapenda kusikiza sana. Sijui utatuambia ni nani?
Willy.
Willy nani? William Tuva.
Ai, Willy Popo bana. Willy Pozi.
Uh-huh. Na nani mwingine?
Ukuja mwingine ni KK Khaligraph Jones.
Uh-huh. Na nani mwingine?
KJ. KRG.
KRG. Okay, sawa sawa. Na kwa nini unawapenda?
Hawa jamaa wako best in rapping.
Uh-huh.
Yeah.
So,
Wako best in rapping. So hao ndo wanaweza nipiga tu compare kwa rapping peke yake.
toka hapo kuone hapa tena.
But
Ah, uh-huh.
Kali is the most. Kali is the most.
Piga. Uh-huh.
Yeah.
Haya, sawa sawa, umesema Khali ndio unapenda sana. By the way, kumekuwa na hii story yenye Khali alianzisha vita ya Kenya na Tanzania. Sijui watu wakapigana sana kwa mtandao, oh, wa Tanzania wanasema wana diss yao, wa Kenya wana diss yao. Sijui wewe unaona nani alishinda kwa hiyo vita?
Kwangu mimi I love peace.
Mhm.
Sawa, mwenye alishinda
Mhm.
Eh. No matter ikwe nani, but hata Khali alishinda, si ndio? But mi nataka amani.
Sio ni vita ya mistari. So hiyo ina shida.
Vita.
So hakuna hip hop inamaanisha.
Si ndio, yani kwa mistari hizo. Isikuwe ile mambo na
Okay, so ukidhani wewe ukidhani ni Kenya ama Tanzania ndo walishinda?
ya undani kutusiana. Ai, Kenya bana, sisi ni mabeast bana. Kenya ni mabeast.
Haya, okay. By the way, alafu kuna nini ingine yenye ni kama nasahau? Kuna kitu ni kama nasahau lakini by the way, kwanza tulikuwa ututajie mpoa wako. Sijui on Monday hapa tunafanyanga loyalty test. Sijui kama unaweza tajia mpoa wako tukae tukijua ni huyu, hata penye yako pia labda ajue anapendwa.
Niko na mpoa, nampenda sana.
Anaitwa nani?
Sarai kwanza ni my princess.
Anaitwa Sara.
Anaitwa Liz. Sarai ni my princess. Hiyo ni jina nilimpea.
Ngoja, anaitwa Liz ama Sarai?
Anaitwa Liz.
Na Sarai ni nani?
Sarai sasa ni jina mimi nilimpatia, my princess.
Okay. Liz for Elizabeth ama Okay.
Elizabeth. Queen Elizabeth.
Sawa sawa, Liz kwenye huko by the way jo unapendwa. So na nini wengine unataka kuambia tukimalizia malizia?
Kitu ingine? Nyi mshinde poa. Juu sioni kitu ingine.
Sioni kitu ingine.
Kitu ingine sioni.
Okay, by the way kuna hii event yenye inakuja inaitwa Cheka Kama Mzito pre-Christmas show. So itakuwa on date 23. So huko tutakuwa na wasanii, tutakuwa na comedians, sijui tutakuwa na madancers pia. Sijui kama pia utakuwa utawakilisha.
Ah, lazima. Nikose, nichekwe. Lazima atakuwa.
Okay, utawakilisha.
Nitawakilisha.
So una prepare, unapanga nini hiyo siku? Unatupangia nini?
Chenye nawapangia ni Mungu anajua tu, ni makuku mtakula.
Haya, sawa sawa by the way. Haya, sawa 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 guys manze. Kama unataka kuorganize event, harusi, nini kadhalika, pia unaweza contact 0701 21 99 29. Huko utapata event organizers wenye watakupanga na kila kitu, ikiwe harusi, ikiwe sherehe, sherehe aina yoyote, sherehe ya kila kitu. So see you next time guys.